Jina la Bwana Yesu litukuzwe, lisifiwe sana. Mpendwa wa mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama, ninakusalimu tena katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa asubuhi nyingine na siku nyingine, kwa wiki tena katika mwezi wa sita. Tunamshukuru Mungu Baba, Bwana na Mwokozi, aliye mfalme na aliye nguvu yetu, uzima na wokovu, ambaye anatupa kila siku kuendelea kuona, kuishi na kutembea kwa upendo na kwa uweza wake. Ubarikiwe sana na nakutakia baraka za Bwana katika lango hili la mwezi huu tena la hata katika wiki hii tena, likawe baraka, likawe furaha, likawe amani, ukaendelee kuziona nguvu zake aliye Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Amina, amina. Karibu sana na karibu tuingie kumtukuza Mungu. Acha tumwimbie yeye astahilie kusifiwa, na tumtukuze kwa wimbo huu mwema kabisa hapa kwa utukufu wa jina lake. Imba na sikia furaha katika kuimba wimbo huu, msifu Bwana. Mbele inaendelea, mbele tutaendelea, mbele utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Acha wanadamu washindane, wapinge, lakini mbele utaendelea ukiwa na imani katika Yesu Kristo na ukisimama kwenye mapenzi ya Bwana. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, E Bwana unipandishe. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, E Bwana unipandishe. Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote yote, E Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa, mimi kuendelea. Ninaomba, E Bwana, E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote yote, E Bwana nipandishe, nisifungwe na dunia hasumbuapo shetani, hapo wengi wamekaa kuendelea, mimi ninaomba, E Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote yote, E Bwana nipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe, E Bwana nipandishe Yesu, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote yote, E Bwana nipandishe Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, Nipande milima yote yote, e Bwana, nipandishe Yesu, e Bwana, uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana, unipandishe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante sana kwa wakati huu mzuri na saa hii nzuri. Jina lako liendelee kutukuzwa na kusifiwa. Malaika wanakusujudu, wanadamu wanakusujudu, wanakuimbia, wanakusifu. Wewe ni mtakatifu, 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 Mungu mkuu juu ya miungu yote. Wewe ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Uhimidiwe milele Jehova, umetupenda upeo. Asante Yesu kwa pendo lako, asante Yesu kwa rehema zako. Bariki huduma hii tena, bariki msikilizaji, mtazamaji, gusa moyo wake, gusa maisha yake, gusa mahali pake. Acha baraka zako ziwe naye, acha fadhili zako ziwe naye, na rehema zako ziwe pamoja naye, na uponyaji na amani na furaha na nguvu za Bwana zikawe pamoja naye. Na wabariki wote Bwana, wasikiliza watazamao, na bariki wote Bwana, hata wale wote walio kinyume nami katika lolote. Bwana, neema yako na iwafikirie, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee. Wote wenye chuki na ila, gusa maisha yao, gusa mioyo yao, wakujue Mungu wa rehema na neema. Simama mwenyewe Bwana, niwezeshe, niongoze kwa Roho wako mtumishi wako, nitakase, niponye, nami nahitaji rehema zako mtumishi wako, kwa jina la Yesu tenda kwa utukufu wako Yesu tuponyaye. Bariki neno hili, lipe kuendelea kutawala na kustawi ndani ya kila moyo mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Roho wako awajaze watu wako wanaposikiliza neno lako sahihi, lipate kuponya nafsi na roho na mwili, kwa kuwa lina moto, lina nguvu, li hai, ni nyundo, ni upanga, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, Bwana wa mabwana. Amen. Haleluya. Karibu sana mpendwa msikilizaji, mtazamaji. Namshukuru Bwana tena kwa nafasi nzuri. Asante kwa ajili ya wewe pia kuendelea kufuatilia neno la Mungu. Basi mbele, endelea fuatilia neno la Mungu, tafuta neno la Mungu, usitafute maneno, usitafute wanasema nini, tafuta neno linasema nini, neno la Mungu linasema nini. Hapo utaona mafanikio, baraka na maendeleo mazuri na amani. Usitafute maneno, acha waseme wanavyosema, acha wafanye wafanyavyo. Wewe tafuta neno la Mungu, simama kwenye neno la Mungu, hilo litakubariki. Twende tena tujifunze tena kwa habari ya maisha ya kuridhika, maisha ya kuridhika pamoja na utakatifu. Hicho ndicho kichwa au ndilo somo takaloenda nalo, maisha ya kuridhika pamoja na utakatifu, maisha ya kuridhika pamoja na utakatifu. Neno la Mungu nitalisoma katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 6, Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 6, nitaenda mpaka ule wa 8, baadaye nitasoma mengine. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Haleluya. Mstari wa 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Amina. Haleluya. Karibu sasa tuendelee. Roho Mtakatifu akusaidia, tusaidie sote. Yeye ndiye mwalimu pekee kabisa, Roho Mtakatifu. Neno la Mungu tunajifunza juu ya maisha ya kuridhika pamoja Na utakatifu, au niseme utakatifu pamoja na kuridhika. Utakatifu pamoja na kuridhika. Hapa neno la Mungu linatufundisha jambo jema na kubwa na la kipekee litakalotusaidia katika maisha ya hapa duniani. Maisha ya hapa duniani yana masumbufu mengi, mahangaiko mengi, yana kelele nyingi, na usipojua jinsi ya kuishi utahangaika sana, utateseka sana, utababaika sana, utachoka sana, utafedheheka sana, utakasirika bure, utachukia watu bure, utafanya mambo yasiyo kabisa mbele za Bwana ambayo ni chukizo. Na kwa sababu hiyo ndipo Biblia inatutosheleza. Biblia ni neno la Mungu, ni sauti ya Mungu, linatupa kitu cha uzima, linatupa kitu cha baraka. Tazama asemavyo ya kwamba na utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Wanadamu tunahitaji faida, lakini hata Mungu pia anahitaji faida. Nimewahi kusema tena, Mungu hatarajii kupata hasara. Ndio sababu alisema zaeni mkaongezeke. Mahali mengine anasema tuzidi na kuongezeka. Hapa anasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Unatafuta faida, unahitaji kuwa na faida katika maisha yako, wala si hasara. Jambo pekee ni hili, maisha ya kuridhika, moyo wa kuridhika. Uwe na moyo wa kuridhika, moyo utakaoridhika na kile ulicho nacho, moyo utakaoridhika na maisha yale ambayo yanampendeza Bwana. Sisemi uridhike na maisha ya dhambi au uridhike na maisha ya mateso, ila uridhike na vile Bwana amekubariki, vile Bwana amekupa, kile ambacho unacho uridhike ili upate faida. Ukiridhika kwanza na kile ulicho nacho, ukiridhika ukashukuru, ukamshukuru Bwana Yesu, maana yake kinakwenda kuongezeka au kuzaliwa kitu kingine kabisa kinachoitwa kufaidishwa. Hapa anasema faida, utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utakatifu pamoja na kuridhika, au niseme maisha ya usafi pamoja na kuridhika, maisha ya amani na pamoja na kuridhika. Anasema hayo yanatupa faida kubwa, yanatuletea faida kubwa. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Anasema tuishi maisha ya kuridhika. Sauti ya Bwana inasema nasi tena, inatuambia kupitia Biblia kwamba tuishi maisha ya kuridhika. Yaani ni utajiri ulio nao, ridhika nao. Hali ulio nayo ambayo ni njema mbele za Bwana, kwamba haina uovu, haina dhambi, haina dhuluma, haina uovu wote, ridhika kwanza na hiyo ulio nayo. Ukisharidhika na hicho ulicho nacho na kumshukuru Bwana, ndipo Bwana atakubarikia na kukuongeza. Sikiliza, alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa alikuwa na kitu kidogo sana mkononi mwake, alikuwa na kafimbo tu mkononi mwake, lakini Bwana akamwonyesha na kumsemesha. Hapo kuna mambo mengi tunaweza tukayapata, habari ya imani na lakini pia kwamba kidogo tulicho nacho tukijua kwa imani, tukiamini, Bwana ukiongeza, Bwana ukizidisha, Bwana hufanya mambo makubwa ya miujiza. Yesu alitumia mikate mitano na samaki wawili kuviongeza, watu wakaridhishwa, wakashibishwa, wakafaidishwa, wakala watu maelfu, wakashibishwa kwa mikate mitano na samaki wawili. Kidogo kile ulicho nacho hicho Mungu anakitazama, anatazama moyo wako uwe ni moyo wa shukurani, moyo ambao umejaa imani, moyo ambao unaridhika. Kwanza uridhike nacho na kumshukuru Mungu kwacho, ndipo Bwana atakizidisha.
Kwa fimbo ya Musa ambayo alikuwa nayo, Bwana akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Maana yake hicho hicho ulicho nacho nitakitumia kufanya mambo makubwa ya miujiza. Akapiga bahari, bahari ikatokea hapo, katokea njia, lakini aligusa mwamba kwa fimbo hiyo, maji yakatiririka. Kwa hiyo kwa fimbo ya Musa Mungu alitenda mambo makubwa. Nachotaka nikuambia hapo ni kwamba kwa njia ya kile ulicho nacho, ukiridhika na kumshukuru Bwana, hata kama ni maisha ambayo ni ya umaskini, ukiridhika na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya hapa nilipo, na kwamba nina amani moyoni, na kwamba unanilinda, na kwamba unanilisha, lakini nakula kwa shida au nina fedha kwa njia ya shida. Sasa Bwana, ninashukuru kwa hiki, naomba tena kanibariki. Kwanza ridhika na kile ulicho nacho, tosheka na kile ulicho nacho, alafu Bwana akafanye kwa upya. Sema amina. Haleluya. Utaua pamoja na kuridhika. Kwanza uwe na maisha ya utakatifu. Hakikisha maisha yako ni matakatifu, au hakikisha kwamba unaishi kwenye utakatifu wa Bwana, utakatifu wa Yesu Kristo. Ukishaishi kwenye utakatifu wa Yesu Kristo, alafu moyo wako uridhike. Usio ni moyo wa manung'uniko wala ni moyo wa masumbufu na mahangaiko. Na ukishakuwa mtu wa namna hiyo kwamba una moyo wa kuridhika, unaishi maisha ya utakatifu, alafu na moyo wa shukrani mbele za Bwana, Bwana anakwenda kuruhusu utajiri, anakwenda kuruhusu baraka, anakwenda kuruhusu mambo makubwa yatokee katika maisha yako. Anakwenda kufanya jambo jingine kubwa lenye faida. Kwa sababu amesema utaua pamoja na kuridhika hutupatia faida kubwa, sio ndogo. Amesema kubwa, sio ndogo, faida kubwa. Amesema hapo faida kubwa. Tunahitaji faida. Hakuna mtu anataka hasara, hakuna mtu anataka maisha ya mahangaiko mahangaiko, hayupo, hata mimi siyataki. Lakini kwanza ridhika, ridhika na nguo ulizo nazo. Wengine wana masumbufu na mahangaiko, anataka ajaze kabati nguo, unataka ujaze sijui mafedha benki. Kwanza ridhika kwanza, kwanza utakatifu namba moja, namba mbili, alafu uridhike imani. Hapo Bwana akitazama anajua hapo anataka kupeleka faida, atakuletea faida, atakusaidia, atakuzidisha, atakuongeza. Lakini kama moyo wako hautosheki, hauridhiki, maana yake wewe unaitwa mlafi. Usiwe mlafi. Kwanza ridhika, tosheka. Chakula kidogo ulicho nacho, kwanza mshukuru Mungu na kuridhika kwa hicho kidogo ulicho nacho. Mfurahie Bwana kwa hicho, na ataona huyu mtu wangu ana moyo wa shukrani, ana moyo wa kuridhika. Acha nimbariki, acha nimuongezee, acha nimzidishie. Bwana atakuzidishia. Badilisha moyo wako, badilisha fikra zako, ridhika mbele za Bwana. Acha maisha ya dhambi, ishi maisha ya utakatifu. Bwana akuongeze, akuzidishe. Bwana akutunze, akuinue tena, akupeleke nafasi nyingine. Haleluya! Sema amina, mpendwa mtu wa Mungu, barikiwe sana. Yeah, haleluya, haleluya. Anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Mungu hakutuleta kwa vitu. Nilisema tena, hatukuletwa kwa kitu chochote duniani ila kwa neno. Neno la Mungu ndio lililoumba na ndilo linaloendelea kuumba hata sasa. Neno lake ndilo lenye vitu vyote, ndilo lenye uwezo wa kutengeneza hata vitu ambavyo watu wengine wanajivunia na kuwa na kiburi mbele za Mungu. Hivyo vitu vyenyewe Bwana ndiye aliyeviweka. Sasa anasema hatukuja na kitu, hatukutengenezwa na kitu au vitu tunaoviona. Sisi ni neno. Yaani maisha yako, nimesema wiki iliyopita, maisha yetu ni neno. Maisha yako yawe ni neno la Mungu, sio maneno wala vitu. Maisha yako yakawe ni neno, neno la Bwana. Na kwa sababu anasema hatukuletwa kwa kitu, maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Hatukuja na kitu, hatuwezi kutoka na kitu. Hatukuja na kitu na hatuwezi kutoka na kitu, ila tutakachotoka nacho ni neno la Mungu. Neno tena ndiye anayekuja kutunyakua, kutuchukua. Kwa hiyo ridhika, tosheka, mfurahie Bwana, usiishi maisha ya kuhuzunika huzunika na manung'uniko manung'uniko.
Kwa sababu hauna fedha, kwa sababu hauna sijui nguo, hauna gari, hauna nyumba. Kwanza ridhika, kwanza tosheka, alafu mshukuru Bwana. Moyo wako una furaha, ishi na furaha. Oh, usihangaike. Haleluya mpendwa, nasikia kucheka sana ndani yangu. Unajua kuna watu wanahangaika, wanasumbuliwa, wameshindwa hata kumtumikia Mungu kwa sababu wanatafuta mavitu ya dunia. Yatakupeleka wapi? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe tafuta kwanza utakatifu, tafuta kwanza kuyajua mapenzi ya Mungu, tafuta kwanza moyo wa kuridhika, wa kutosheka, tafuta hayo kwanza, alafu na imani katika Yesu Kristo. Mwamini Bwana, mjue Bwana, simama upande wa Bwana, Bwana asimame upande wako. Mtazame Bwana, Bwana akutazame. Tazama uweza wake, uweza wake ukuwezeshe. Tazama neema yake, neema yake ikuwezeshe. Tazama uzuri wake, Bwana akufanye kung'ara na kupendeza kwenye dunia hii. Tazama utukufu wake, Bwana akuinue, akupandishe kwenye utukufu wake. Uende na utukufu wa Bwana. Tafuta utukufu wa Bwana, Bwana atakupa utukufu. Bwana atakupandisha, Bwana atakupendezesha, Bwana atakung'ariza. Bwana ni mwenye neema na rehema, fadhili zake ni za milele, huruma zake ni za milele, neema yake ni ya milele. Mngoje Bwana, msikilize Bwana, mtazame Bwana, yeye ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Haleluya. Ndio anasema utauwa pamoja na kuridhika. Hatukuja na kitu, hatuwezi kutoka na kitu. Kwa hiyo usisumbuliwe na vitu, tena usisumbuliwe na mtu yoyote, usihangaishwe na watu. Watu wana mashida yao na matatizo yao. Oh, tafuta watu wa rohoni, waliokaa rohoni. Usisumbuliwe na mtu yoyote, usibabaishwe. Sijasema kwamba usiwe mtii au mnyenyekevu au mwenye heshima. Tuwe navyo vyote hivyo, na mimi navipenda sana, lakini usibabaishwe na mtu. Babaishwa na neno la Mungu. Usibabaishwe na vitu vya dunia. Vitu vya dunia vinapita, neno la Mungu halipiti. Yesu hatapita. Yesu yupo milele. Oh, watu wengine wanaweza wakakutishia tishia, hawa watu watapita, lakini Yesu hapiti. Vitu vyao vitapita, viburi vyao vitapita, wanachojivunia vitapita. Wanajivunia vyeo na kunyanyasa wengine, hivyo vyeo vitapita. Wewe simama na Yesu, ridhika na Yesu wako, ng'ang'ana na Yesu wako, rudi uweponi mwa Bwana, tafuta vya Bwana, vitakuinua, vitakupendezesha, vitakubariki. Haleluya! Ndio anasema hatukuja na kitu. Usihangaishwe na vitu, usianze kubabaika babaika, hata unaanza kuleta magomvi au unaanza kuleta manunguniko au unaanza kufanya mambo yasiyopendeza mbele za Bwana kwa sababu ya vitu. Vitu vinaweza kuletwa saa yoyote. Mungu Baba yetu amejaa vyote. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake. Wengine unashindwa kutoa hata sadaka. Hii Mungu anaweza akakunyang'anya ulivyo navyo vyote. Una pesa benki za kutosha, lakini hata sadaka hutaki kutoa. Unaving'ang'ania hivyo vitu utafikiri vya kwako, sio vya kwako. Umepewa kwa muda tu. Hiyo gari nzuri, hiyo nyumba nzuri, hizo mali ulizo nazo, hivyo ulivyo navyo, usiringe cheo na madaraka, usiringie, nyenyekea. Wachana na vitu, kaa na Bwana, fanya cha Bwana, ridhika, mshukuru Bwana, mtole na sadaka. Ukishagusa eneo la sadaka, wengine wanachanganyikiwa, wanaanza kusema mtumishi anatafuta hela. Wewe hela sio zako. Tunatafuta kwanza nafsi ziponyeke, kwanza tumjue Bwana, tukae uweponi mwa Bwana. Bwana anaweza kuleta tu vitu visikuhangaishe, vitu visikubabaishe. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, usisumbuliwe na vitu hata ukashindwa kukaa kwenye mstari wa Bwana, hata ukaogopa mwanadamu, hata ukaogopa kutimiza mapenzi ya Bwana, hata ukaacha kufuata njia ya Bwana. Kaa uweponi, kaa njiani, kaa kwenye kusudi la Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, tafuta cha Bwana, usitafute cha wanadamu. Usisumbuliwe na vitu. Vitu vipo, Bwana anaweza kuvileta vingi vilivyo na baraka, vilivyo na heshima, vilivyo na kibali, anaweza kuvileta. Kwa hiyo tafuta mapenzi ya Bwana, tafuta vilivyo vya Bwana kwanza, alivyovitanguliza Bwana. Uwe na upendo wa Yesu, uwe na amani ya Yesu, uwe na utakatifu wa Yesu, uishi maisha ya utakatifu, uishi maisha ya kuridhika. Hivyo ndivyo vilivyo vya Bwana. Tukiwa na vya Bwana, vya Bwana vitatusababisha au vitatuzalishia faida kubwa, kama anavyosema kwenye Biblia, vitatuzalishia faida kubwa kabisa. Mstari wa 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu. Mstari wa 8 anasema, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tukiwa na chakula na nguo, hapo tuna tayari. Anasema turidhike na vile tulivyo navyo. Anasema tukiwa tayari na chakula na nguo, tulia, uwe na amani ya Bwana, uwe na amani ya Bwana. Ukishakuwa na hayo, uwe na amani ndani yako, na Bwana akishaona hivyo, hapo sasa anakutengenezea maisha yaliyo bora zaidi, maisha yaliyo mema zaidi. Tukiwa na chakula pamoja na nguo, vingine vyote vitakuja. Chakula na nguo. Na chakula cha kwanza ni neno la Mungu. Chakula cha pili ni chakula cha mwili, ugali na ubwabwa. Lakini chakula cha kwanza neno, kwa sababu hatuishi kwa chakula, tunaishi kwa neno. Neno linaweza kuleta ugali na ubwabwa, lakini ubwabwa na ugali haviwezi kuleta neno la Mungu, haviwezi, havina uhai, ni vitu vinapita tu, ila neno lina nguvu, lina sauti, li hai, linaweza kukupa tumaini, linatupa tumaini, linatupa imani, linatusemesha, linatutuliza, litatuonyesha cha kufanya, litatuonyesha mlango na njia ya kwenda kupata chakula hicho cha ubwabwa, sijui na ugali, sijui na vitu gani na mapesa. Lakini mapesa na mavyakula no, havina kitu. Kwa hiyo tukiwa na chakula pamoja na nguo, anasema tunaridhika na vitu hivyo. Hamaanishi kwamba tusio na utajiri. Hamaanishi hata mimi nautaka hayo magari na vitu vinavitaka. Hayo anachosema ni kwamba kwanza tutosheke, kwanza tutambue kile tulichopewa na Bwana, tukitumie kwa usahihi na kwa uzuri, tukitumie kwa kumshukuru, na hicho kuwa sasa mlango wa kuweza kupata vingine. Ili tupokee kutoka kwa Bwana. Kwanza Bwana anatazama mioyo yetu, akili na fikra zetu, na vile kwanza ambavyo tunamshukuru, tunamtukuza. Tumejiandaaje katika kupokea? Lakini kama moyo wako umejaa manung'uniko, umejaa mahangaiko, Mungu akitazama anaona hapa hata nikipeleka atazidi kuchanganyikiwa, utazidi kuchanganyikiwa, na hapo hawezi kupeleka vitu vyake au baraka zake. Kwa hiyo anahitaji aone mambo hayo. Ni mtu wa kuridhika, umejaa utakatifu, unatafuta mapenzi yake, na halafu umeridhika, moyo wa kuridhika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 9, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa. Hao ambao mioyo yao ina mahangaiko ya kutafuta kwanza mapesa na utajiri na mali kabla ya utakatifu na kuridhika. Anasema watu wa namna hiyo wataingia kwenye tanzi, wataingia kwenye mitego, wataingia kwenye tamaa, wataingia kwenye masumbufu, wataingia kwenye mahangaiko. Watu wa namna hiyo wataishi maisha ya mahangaiko. Ndio sababu sasa hivi kanisa lenyewe limeingia kwenye shida, limeingia kwenye shida na kwenye tanzi, kwa sababu Mambo ambayo yamekamata watu wa dunia na watu wa Mungu na wenyewe wanayang'ang'ania sana, wanayatafuta sana, yaani wameyafanya kuwa kama ndio. Jambo la kwanza hapo, utumishi unaharibika, kanisa linaharibika. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, unielewe kabisa, uelewe kwamba anasema wanaong'ang'ana kutafuta mali na vitu hivyo, vitu ya dunia, anasema lazima wataingia kwenye tanzi. Kwa hiyo kanisa litaweza kuingia kwenye tanzi pale linapokuwa ni kanisa linalong'ang'ana na vitu, watu wanaong'ang'ana na vitu kwanza, utajiri na mali, naingia kwenye tanzi, naingia kwenye shida. Au niseme wewe uliye mtakatifu au uliye mwana wa Mungu, ukiwa moyo wako unahangaika, unasumbuliwa, huna kuridhika ndani yako, unang'ang'ana kutafuta kwanza utajiri, unaacha kwanza kusimama kwenye kusudi la Bwana, utahangaika, utababaika, utasumbuka na utaingia kwenye tanzi, utanaswa na dunia, utakuwa rafiki wa dunia badala ya kuwa rafiki wa Mungu. Na Biblia inasema aliyejifanya kuwa rafiki wa dunia, basi huyo ni adui wa Mungu. Basi uwe rafiki wa Yesu kwanza, alafu vitu vingine Yesu atakubarikia, atakuneemesha, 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 atakuneemesha. Mungu na akusaidie, atusaidie, atuwezeshe kuendelea kuridhika. Hatukuja na kitu, hatuwezi kuondoka na kitu. Hatukuja na kitu, hatuwezi kuondoka na kitu, ila jambo moja, neno la Mungu, Yesu Mwokozi. Kwa yeye peke yake tunaweza kuinuliwa, tunaweza kuondoka naye, anatupa na cha kwenda nacho. Tembea uweponi mwa Bwana, tembea nguvuni mwa Bwana, rehema zake ziwe pamoja nawe, kwa sababu anasema kwamba lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tazi, majaribu. Na Yesu anasema tusipoomba tutaingia kwenye majaribu, tusipokuwa watu wa rohoni na waombaji, anasema tutaingia majaribuni. Aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo ng'ang'ana kwenye maombi kwanza, ongea na Baba wa mbinguni, ongea na Yesu, ongea naye ili Yesu apate kutengeneza, ili Yesu apate kukupa mahitaji yanayohitajika, ili Yesu aweze kukuhudumia, ili Yesu apate kutembea nawe, afanye lile linalostahili. Kwa hiyo usianze kung'ang'ana tu kutafuta, kukimbizana na dunia. Ridhika, tosheka, mshukuru Bwana kwa neema yake. Hata saa hizi kama hujui mchana unakula nini, saa hizi wala hujanywa chai, hujui mchana unakula nini, kwanza ridhika, mwambie asante Bwana kwamba nimeamka, ni hii ni Jumatatu, kwamba ili sasa ni wiki nyingine. Nashukuru Bwana kwa sababu unaniona, jicho lako linanitazama, unajua maisha yangu, unajua kila kitu, yote kwako wewe Bwana yawezekana. Nakushukuru kwa sababu najua mchana nitakula, jioni nitakula, kesho nitakula. Najua kwamba wewe ndiwe kila kitu kwangu. Nakushukuru kwa pendo lako, nipe akili, nipe ufahamu, nipe maarifa. Mshukuru Bwana, mtukuze Bwana, muombe. Usianze kuhangaika na kutumia akili zako sana kufikiri, utachoka. Mwache Bwana afanye. Ridhika na Bwana. Mungu alibariki neno lake. Mungu akubariki wewe. Saa hii tunaingia kwenye kuomba, na ikiwa una shida katika mwili wako, hali ya afya, hali ya rohoni, Bwana atakuponya saa hii. Amini katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe juu yako. Karibu tuingie kuomba. Unaweza ukafumba macho yako, au kama uko kwenye gari yako unaweza ukaendelea tu kutafuta namna nzuri. Kama ni kupaki gari yako pembeni, unaweza ukapaki kama inawezekana. Ukaendelea kusikiliza, ukaendelea kuingia pamoja nami kwenye maombi. Amin. Hebu omba roho au moyo wa kuridhika na utakatifu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na uweza, nakushukuru kwa ajili ya mtu wako huyu, nakushukuru kwa ajili ya pendo lako na fadhili zako. Ninaomba gusa maisha yake, ponya maisha yake, ponya nafsi yake, ponya e Bwana moyo wake ukawa ni moyo uliojaa shukrani, moyo uliojaa furaha na amani, o maisha ya kuridhika pamoja na utakatifu.
Katika jina la Yesu, moyo wa mtu anayenisikiliza ukajazwe sasa shukurani, ukajazwe sasa kuridhika, roho ya kuridhika ikajaze mioyo yetu. Mioyo yetu isiyo ni mioyo ya mahangaiko, mioyo ya masumbufu, bali iliyotulia kwa Bwana. Maana tukitulia kwako Bwana Yesu, wewe utatupa njia, wewe utatupa kila kinachohitajika, wewe utatufunulia. Nami naomba msikilizaji, mtazamaji huyu, Bwana ukampe na kumjaza moyo wa kuridhika, moyo wa furaha na amani. Tazama yeye mwingine Bwana anahangaika kwa sababu hana chakula, hana nguo, hana fedha, lakini hayo yote Bwana ni mambo ambayo waweza kuyaleta kwa ghafla, kwa sababu umesema utaamuru baraka nayo itatujia. Nami naomba msikilizaji, mtazamaji huyu aendelee kutafakari wema na ukuu wako, moyo wake ufurahi, moyo wake uridhike katika jina la Yesu Kristo. Ponya nafsi yake, ponya fikra zake kwa uweza wako, kwa damu ya Yesu. Mwenye ugonjwa katika mwili, naamuru magonjwa. Na wewe ambaye mguu wako wa kushoto una maumivu, kwa jina la Yesu naamuru maumivu ya kuachie, upande wa kushoto, upande wa kulia, naamuru ya kuachie. Wewe ambaye jicho linakusumbua, damu ya Yesu kuponye kwenye hilo jicho, damu ya Yesu inene mema kwenye jicho lako katika jina la Yesu. Nazikemea roho za magonjwa zilizotumwa kwako, nazikemea roho za mauti zilizotumwa kwako, nazifungia milango hizo roho katika jina la Yesu, nazifungia milango zisipate kuingia kwako, wala kwa watoto, wala kwa maisha yako ya kijana, wala kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye ofisi yako, katika jina la Yesu. Na ipangwa mipango yote ya kipepo ya mauti na iharibu kwa jina la Yesu. Na amuru vitoweke vyote vilivyosababishwa, vilivyotengenezwa kwa kushambulia. Roho ya kunyong'onyea ikuachie, roho ya huzuni ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea kuwa na furaha ya Bwana, moyo wa kuridhika mbele za Bwana. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu, pokea afya na uzima kwa jina la Yesu. Na ufunguliwe wewe katika kila kifungo, na uondolewe wewe katika kila ugonjwa, katika kila balaa na hatari, katika jina la Yesu Kristo. Akupe uponyaji sahihi, akupe uzima sahihi, akupe kuinuka tena na kuwa na afya na nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mjaze, Roho Mtakatifu mjaze, Roho Mtakatifu mjaze katika jina la Yesu Kristo. Huyo ambaye moyo wako na masumbufu, hiyo roho ya masumbufu naikemea kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya adui kuachie katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikujaze, uzima wa Yesu kujaze, fadhili za Bwana zikujaze katika jina la Yesu. Bwana hakupe kuona, hakupe kujua, hakupe kutambua uweza wake na njia yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilicho cha unajisi, kila kilicho cha mateso na kikemea, na amuru kiachie maisha yako, kiachie mahali pa maisha yako. Hiyo damu ya Yesu ikupe uzima, hiyo neema ya Kristo na ikujilie tena, ikujilie tena mwaka huu, miezi 6 iliyobaki, neema ya Kristo, neema ya Bwana ikutawale tena maisha yako, upate kuinuka tena, upate kutembea uweponi mwa Bwana. Bwana akupe ufunuo mpya sasa juu ya maisha ya kuridhika na utakatifu na usafi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye kwenye kiuno chako kuna maumivu, nakemea kwa damu ya Yesu hayo maumivu yaliyokaa ndani ya viuno vyako, na amuru ya kutoke. Achia wewe pepo uliyekaa kwenye hivyo viuno, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia hivyo viuno kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu kuponye, kuponye, uzima wa Yesu upite. Unaposikia sauti, sauti na neno la Bwana na roho ya Bwana, roho ya Bwana ikuingie, roho ya uzima, roho ya amani, roho ya furaha, roho ya kumcha Bwana katika jina la Yesu. Oh, nguvu za Bwana ziwe juu yako, naona nguvu za Bwana zikaendelea kumiminika juu yako saa yote unaposikia saa, kwa jina la Yesu. Pokea uzima na nguvu, inuliwa, funguliwa, toka kwenye giza, toka kwenye maumivu haraka. Roho wa maumivu na mateso, achia mtu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa jina la Yesu. Ponya watu wako Bwana, Gusa maisha ya watu wako Bwana, bariki, takasa, inua kwa fadhili zako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina, amina. Malaika waendelee kukuhudumia, malaika waendelee kukuhudumia kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana waendelee kuponya nafsi yako, waendelee kuleta uponyaji, waendelee kuleta nguvu, wakupe kuendelea kusonga mbele. Roho Mtakatifu akujaze nguvu mpya na ufahamu na ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana, karibu tena na tena, tutaendelea na huduma hii. Endelea kuniombea na mimi pia endelea kuiombea huduma hii iendelee, maana wako wengine wasioipenda na adui ni mharibifu, anatumia wanadamu. Wewe ombea ili iendelee na iwe baraka kwa mataifa katika jina la Yesu. Barikiwa, barikiwa na Yesu Kristo. Endelea kukumbuka jambo hili muhimu pia, kusubscribe pamoja na kushare, kulike, kucomment. Endelea kutoa hata ushauri kama unapenda, ninapokea tu vile Roho wa Mungu atasema nawe katika jina la Yesu. Amen, amen.